Asikiliza hapa.
Tuzungumzie kuhusu ngoma.
Hii ni ngoma yangu ya kwanza ambayo nimeimba ni tofauti na mapiano. So ni ngoma ambayo ilikuwa ni ngoma pendwa tangu ikiwa studio, tangu inatengenezwa, na nashukuru haikuwa na changamoto yoyote kwenye upande wa production. Kidogo changamoto zilikuja kwenye upande wa video kidogo, lakini kwenye upande wa production kila kitu kilienda sawa, na nilikuwa ni ngoma pendwa tangu tuko studio. Imagine kwa mtu kama mimi ambaye mtu wa mapiano, mtu wa vibe, nimeweza kukubali kutoka hiyo ngoma, na maana ngoma ilikuwa ina power kubwa sana. Kuna magoma mengi ambayo bado yanataka kuruka, mimi mwenyewe napenda kucheza muda wote, lakini nikaona iko sahihi na acha ianze kutangulia hiyo. Na nashukuru pia kwa ushirikiano wa my brother Stamina, na kwa mara ya kwanza nitaiperform Pweza Beach nadhani, kwa sababu ni leo imetoka leo hii. So hiyo pia ni bless kwa watu ambao watajitokeza siku hiyo. La pili, nimeweza kuwashukuru watu kwa sababu kila mtu siri yake anaijua mwenyewe kwa alipotoka. Kwa ambao wachache wanaonijua CHINO, hawatoshangaa vile ambavyo namshukuru Mungu kila saa na kushukuru watu kila saa, kwa sababu tunajua maisha ya fukara. Mimi nilipotoka ni zero kabisa. Nimaanisha zero kwamba hakuna hata baba mkubwa wala baba mdogo wala mjomba wala nani ambaye kidogo ana uwezo ambaye angeweza kutunyanyua au kusaidia mmoja kati ya familia yetu. So mimi ndo nimesimama, na sasa hivi mimi ndo nawezesha vitu vyote, na wadogo zangu, watoto wa mama mkubwa, watoto wa dada zangu ambao watoto wa mamangu mkubwa, wote ni watu ambao wote nasimamia mimi sasa hivi, au sio? So ni vitu vingi ambavyo naviplay ambavyo nilikuwa natamani siku moja niweze kuvifanya. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi, kwa sababu hichi kizazi changu chote cha familia yangu chote kingeteketea. Ukitoa hichi kizazi cha familia, mimi niko pia na madogo mbalimbali ambao wana talent, ambao nao pia wananiangalia, na maana pia bila mimi au madogo pia wasingesimama au wangepita katika njia zingine ambazo zisizofaa, sio nzuri. So ni bless kubwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuweka kichwa changu kikiwa smart, kikiwa sawa. Vipo vitu vingi duniani ningeweza kuwa nafanya starehe, ningeweza kuwa nafanya vitu vingine, lakini why nimekuwa bado na uchungu wa kuhangaika na binadamu wenzangu na kuhakikisha kwamba wote tunaishi katika mazingira mazuri. So namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunipa hii heart feeling kwenye maisha yangu, na enjoy, hainipi shida, hainipi shida kabisa. Na enjoy ninapokula na wanangu, na enjoy ninapobadilisha maisha yetu kwa pamoja, na enjoy kwenye kila kitu ambacho kinaendelea. Hakuna ambacho kinaniumiza na kuniona kama najinyima au kwa nini nisingejinunulia kitu fulani, nisingemnunulia mtu fulani au mama yangu au kumwangalia tu watu fulani baki. Hapana. Nafurahi hivi ambavyo naweza kuishi na wanangu wote na kupambana na ndoto za wanangu wote kwa pamoja. Yeah.
Sawa, kwenye ngoma yako mpya upo na Stamina, lakini ngoma inavyoanza kama kuna mazungumzo yanaendelea kati yako na mtu mwingine, anakuuliza leo unamjibu.
Yes. Yeah. Yeah.
Ni nani yule? Maana pengine watu wengi hawajamfahamu.
Yule ni kijana pia, kijana ambaye historia yake sikutaka kuiongea sasa hivi kwa sababu wako kama wanne ambao wapo katika WANA MAN Gang, ambao kuna muda wao maalum ambao tutawaleta na kila mtu ataweza kuelewa kuhusu wao. Lakini vijana ambao tumekutana nao katika njia tofauti, wengine tumewachukua Mwenge pale kwa wanaombaomba pale, lakini unakuta watu wana talent, ushanielewa sijui. Kuna mmoja alikuwa anauza miwa Mbagala makokoteni wale, so nilikuwa nanunua mua, ghafla akaniona, brother CHINO, akaimba, unaona mtu ana talent. Kwa hiyo ni madogo ambao yani mazingira yao sikutaka, kuna siku maalum ambapo tutakuja mtawafahamu, lakini ni moja kati ya artist ambayo yuko WANA MAN Gang. Yeah.
Umeonyesha upendo sana kwa watu ambao unaishi nao, wadogo zako, mnafanya nao kazi na umetoa zawadi ya simu mbili.
Yeah.
Zile ni iPhone. Sasa kwa napitia maoni ya watu, hatujui ni iPhone ngapi, 13, 14 au 15.
Ni phone za kawaida tu, X za kawaida tu, lakini ni simu nzuri ambazo wanaweza wakapiga picha vizuri, zina uwezo kidogo pia mkubwa, na wanaweza yani simu ambazo wanaweza wakatoa wakiwa sehemu yoyote at least, tofauti na mwanzo.
Umesema wale watu ambao, yule mtu ambaye anasikika kwenye nyimbo yako.
Ni msanii.
Yes.
Tutegemee siku moja kuja kuona Wana Man label labda.
Yes, ipo tayari. Ipo. Ndio natukaribia, ndio muda utafika, muda sio mrefu.
Kwa hiyo itafikia hatua utaachana na vijana wa kudance, utaenda kwenye muziki kabisa, kuanza kunyanyua wale wanaoimba.
Wote ni vijana. Katika vijana unaposema unapambana na vijana wenzio, utakutana na vitu tofauti tofauti. Utakutana na wengine ana talent, mwingine ya picha. Ushanielewa sijui? Utakutana mwingine ana talent labda kama hivyo ndo ya kuimba. So kwa sababu mimi ni dancer, afu mtu ana talent ya kuimba na umemkuta katika mazingira ambayo sio mazuri, haupaswi kumsaidia. Unapaswa kumsaidia pia. So sisi ni watu ambao tunaishi maisha yetu, tunaishi na tulichukia tulipotoka. So tunajaribu kushare maisha yetu na watu ambao tunawakuta nao wanapitia hali ile kama ambayo tulikuwa tunaipitia sisi. Haya ndio maisha tuliochagua sisi na tunaona ni bora kwetu.
Nadhani utakuwa shahidi kwenye masuala ya lebo. Tumeshuhudia mengi sana yakitokea, na kuongoza lebo ama kusimamia sio jambo dogo, changamoto sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Umejipangaje pengine katika hilo jambo, na haikupi wasiwasi kusimamia vijana kwenye lebo yako?
Sisi hakuna wasiwasi unaotupata na hatujasema kwamba sisi ndio tunaweza tukawa vinara. Cha kwanza sisi tumemkabidhi Mwenyezi Mungu kwa sababu hao watu tumewakuta kwenye matatizo, hatujawakuta kwenye furaha, lakini wana talent na wana ndoto zao kama ambavyo sisi tulikuwa hatuna chochote, hatuna chochote na hatupo popote, lakini tuliishi na tuliamini, na kuna baadhi ya watu wakatusaidia kupitia huku huku ambapo tulipokuwa tunaamini na talenti zetu, leo hii tuko hapa. So naamini hata hawa watapita katika njia nzuri kama ni kweli Mwenyezi Mungu yuko nao na wanapitia matatizo, na wao kweli kama wanakubali maisha walikuwa wanaishi sio mazuri, naamini watajifunza na watakuwa watu wazuri, na inshallah kwa pamoja tutaweza kuwasaidia, watafika. Yeah.
Unachukua dancers na waimbaji au waimbaji?
Whatever, kwa sababu hichi kitu sio kwamba tunakisaka. Hivi vitu vinakuja automatically. Si unanielewa bro? Na ndio maana unaona huwezi kuwalaumu watu wengine, kwa nini hajamsaidia yule? Yaani kumsaidia mtu ni kule unakuja automatically. Unaona kabisa kaingia kwenye timing yangu, najisikia kumsaidia huyu mtu. Si unanielewa bro? Kwa hiyo hatujui kama watakuwa wangapi, lakini sisi waga inatokea tu, hatuipangi. Yeah.
Tulisahau kumention wadhamini eh?
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.